Naam, tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 5 msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri Msinilaumu Mimi. Yeye ndo sababu. Tulipokuwa tumeishia ni baada ya watu wote wabaya kukutana sehemu moja. Hapa namuongelea Advocate Eddie na Muna, Sergeant Musa pamoja na Advocate Vanessa. Nini kilichotokea baada ya mkutano huo na kuunganika huko? Endelea kuwa nami katika sehemu ya 5 msimu wa pili. Nakumbusha tu kwamba ndani ya SMix App naipata mpaka mwisho. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix. WhatsApp tucheke kupitia 0677062012. Tuendelee na burudani katika simulizi nzuri yenye kusisimua na kufundisha mambo mengi sana katika maisha. Kwa nini mbona umeniita huku, ni kwa nini? Aliuliza Advocate Vanessa. Tunaweza kuingia ndani? Aliuliza Sergeant Musa na Muna aliwakaribisha. Upande mwingine wa simulizi, nyosha sio huko. Ali alinyosha kama alivyokuwa amemwona mama yake. Ulishafahamu mahali alipo? Aliuliza Ali. Ongeza spidi. Mama yake alimjibu hilo tu na Ali alifanya hivyo. Upande wa Advocate Eleki. Advocate Eleki aliondoka zake baada ya kugonga sana mlango katika nyumba ya kina Sergeant Musa na kutojibiwa chochote kile. Sasa mlinzi ndio hivyo tena. Sina ushahidi wa maana, nitamsaidiaje Tausi mimi? Ngoja, napaswa niende tena kule anapoishi ili nimuulize kama ameshakumbuka chochote kile. Ndio, napaswa kufanya hivyo hivyo. Advocate Eliki alijishauri hayo na kusepa zake. Dr. HD alitoka chumbani kwake akionekanika kutafuta kitu. Simu yangu? Alitazama kitandani na hakufanikiwa kumuona Tausi. Ameenda wapi huyu binti? Alijiuliza, na sauti hiyo ilisikika kwani walikuwa wameweka loudspeaker. Hello. Alizungumza Ali, na hapo Dr. HD alisogea na kuona mwili wa Tausi ambaye alikuwa yuko chini huku simu ikiwepo karibu yake sana na mkono wake. Amefanya nini huyo? Alijiuliza na kuifuata simu yake. Alikuta zaidi ya dakika 10 simu ilikuwa iko hewani. Huyu alimpiga teke la tumbo na kukata simu yake. Nitafanya nini sasa? Alijiuliza Dr. HD. Nimuue? Hapana, sipaswi kabisa kumuua kwa sababu ameshapiga simu na namba yangu imeonekanika huko. Na kama wamerekodi basi itakuwa ni hatari zaidi. Ahmed, tafuta kitu cha kufanya. Ndio, napaswa kutoroka. Kutoroka na kwenda mbali kabisa na hii nyumba yangu ambayo nafanyaga kazi zangu tu za magendo. Haina jina langu la halisi na wala haina vitu vyangu vingi, napaswa kabisa kutoroka. Alijiambia na kutoka nje ya chumba kile kisha akarudi tena. Hapana, haifai. Haifai kuiacha hivi, napaswa kabisa kuchoma moto. Wewe hapana, mdogo wangu yuko humu ndani, unathubutuje kufanya hivyo? Hapana. Ulichomfanyia hujatosheka tu. Tafadhali embu muonee huruma, at least muachie nafsi yake. Nafsi ya Esther iliomba tena ikipiga magoti na Dr. HD akaelekea jikoni kisha akafungua mtungi wa gesi na kuacha wazi akiruhusu hewa ile ya gesi zidi kusambaa nyumba nzima. Jamani tafadhali. Esther alizidi kuomba na baada ya kuhisi huyo anayemuomba hawezi kabisa kufanya lolote lile alilomuomba na hata kama angelikuwa anamsikia. Alimfuata mdogo wake ambaye alikuwa bado yuko chini akiwa hana fahamu zake. Tausi, Tausi wangu tafadhali sana amka uondoke hapa mdogo wangu. Mungu angemfanya jambo jamani, ina maana kwamba utaruhusu tena na Tausi afe huku maadui zetu akiwa bado wako hai? Wewe si ni Mungu wa wanyonge, ina maana kwamba sisi wanyonge mbele zako? Aliuliza Esther. Tafadhali Mungu wangu, tafadhali sana nakuomba. Nakuomba tuweze kumwokoa mdogo wangu. Wakati Esther akiwa anafanya maombi hayo huku ndani Dr. HD alibeba baadhi ya vitu vyake muhimu alivyokuwa amekuja navyo. Vinaonyesha utambulisho wake, na sasa alirudi na kumtizama Tausi. Nilienjoy sana kukutumia. Na nikikutumia kwa muda mrefu hiyo ingekuwa ni faida ya wewe kuwa hai, ila kwa sababu ya utumbo wako tu huo umejiharakishia kifo chako mwenyewe. Bye bye. Alichomoa ufunguo wa ndani kisha akafunga kwa nje na kuutupia ufunguo jikoni ambako alikuwa ameshafungulia gesi. Alitupia pamoja na simu yake huko huko ili kuweza kufuta ushahidi kabisa, huku akiwa na kibiriti mkononi. Please Tausi, amka. Nafsi ya Esther ilijaribu kuweza kumwamsha mdogo wake lakini hakuweza kabisa kusaidia chochote kile, kwani hakuwa na uwezo wa kushika chochote kile. Aliona kwamba ni vyema tu atoke nje akajaribu tu japo kuomba msaada, huenda mdogo wake akasaidika, lakini bado ni kuchanganyikiwa kwake tu. Nani ambaye angeweza kumuona huko nje au kumsikia kwa lolote lile? Dr. HD alifika nje na sasa alitabasamu na kuwasha njiti ya kibiriti kisha akaitupa ndani na kukimbia zake. Jibu lilipatikana kutokana na mlipuko mkubwa uliosikika sekunde 30 baada ya kutupa njiti ile ya kiberiti Huku nafsi ya Esther ikigeuka nyuma na kutizama kipi kimetokea, kwani alikuwa njiani akijaribu kutafuta mtu wa kwenda kumsaidia mdogo wake. Dr. Chidi alimpita pale katikati ya barabara na gari lake tena kwa tabasamu pana na kufurahia kwamba mtego wake au plani yake ilikuwa imeenda sawa. Akiwa anakata kona kulia kutokea eneo lile, naye Ali na mama yake walikuwa anakata kona kushoto kuingia pale. Ni pale panapoungua, alisema mama yake, na Ali aliongeza spidi huku nafsi ikiwa bado katikati ya barabara na ilikuwa imepigwa na butwaa tu. Walisikia milipuko mfululizo ya kutosha na eneo lile halikuwa lenye watu wengi, kwani nyumba zilikuwa ziko mbalimbali sana tena chache. Ali aliita mama yake na kumwambia kwamba huo ni moto wa gesi, ndio maana unaona ulivyokuwa mkali. Lakini Tausi yupo ndani. Ni kweli, pisha njia. Nini? Pisha njia, alijibu mama Ali na kuingia ndani ya gari. Huyu mama anafikiria kufanya nini hapa? Aliuliza Ali, na mama yake aliweka spidi mpaka mwisho kabisa, kisha akavuta mafuta ya kutosha na sasa aliachia gari likiwa linaelekea katika lango la kuzamia ndani ya nyumba ile. Mama, aliita Ali, na mama yake alipita na hizo hizo spidi hadi ndani ya nyumba ambako palionekanika kujaa moto. Nafsi ya Esther iliacha kulia baada ya kuhisi mbona kama kuna mtu kasimama katikati ya ile nyumba aliyoko mdogo wake. Alikimbia haraka haraka kuelekea huko huku akisema kwamba tafadhali tafadhali msaidieni mdogo wangu. Mama Ali akiwa ndani ya gari alitizama na kuona vyumba viwili tu, huku kimoja kikiwa kipo wazi na kingine kikiwa kimebanwa hivi. Atakuwepo kwenye chumba kilichobanwa. Sasa kama kitakuwa kimefungwa, inahitaji kitu cha kuweza kufungulia. Alitazama aina ya lock iliyoko mlangoni. Ghafla tu kioo cha gari ya nyuma kilipasuka kutokana na kupata moto kwa haraka sana. Ndio nyuma gari kutokana na chochote. Mama Ali alitoka mbele ya gari na kuelekea nyuma ya gari, na hapo vioo vya mbele ya gari navyo vikapasuka. Ali alizunguka nyuma ya nyumba ile na kufanikiwa kumuona Tausi kupitia dirishani. Alikuwa salama salimini kabisa, hakuna hata chembe ya moto ambayo ilikuwa ikiingia ndani ya chumba kile alicholala yeye. Allah akbar, Mungu hashindwi kwa chochote kile. Mama Ali alitoka na spana mkononi na kuelekea katika chumba kilicho kimefungwa. Ufunguo alitupia kule, ilizungumza nafsi ya Esther, na alipotazama jikoni hakuona chochote kile isipokuwa moto mkubwa sana. Alitazama pale alipo Mama Ali na aligundua kwamba moto haujaweza kufika hata pale. He? Alilukaluka kwa furaha na kusema kwamba asante Mungu. Mama Ali aligonga gonga na spana na alishangaa mlango umefunguka tu wenyewe. Narudia tena kusema Mungu hashindwi chochote kile. Akitaka jambo husema na linakuwa. Mama Ali alizama ndani na alishikwa na butwa baada ya kumkuta Tausi akiwa uchi kitandani, kukiwa kumejaa haja kubwa na harufu mbaya ikitawala chumba kile. Alibaki macho wazi kwa mshangao na machozi yakimtiririka, huku naye Ali alifanikiwa kupasua dirisha. Mama, fanya haraka mpitishe huku moto hujafika bado. Mamake alibaki tu macho wazi akiwa na ushangaa mwili wa Tausi. Kuna nini? Aliuliza Ali, na alipopeleka macho yake chini kutizama sasa vyema mwili wa Tausi, alihisi kama haoni vizuri. Mama, ni kwamba yuko uchi au? Alimuuliza mama yake aliyejifuta machozi yake na kuvua mtandio wake kisha akamfunika Tausi. Mpokee, alisema huku akiwa anambeba na kumpitia dirishani. Ali alipokea mwili wa Tausi na hapo Tausi sasa ndipo alipoanza kurejewa na fahamu zake. Mama Ali naye alitokea dirishani. Tausi baada ya kumuona Ali alitirisha machozi ya kutosha huku akiwa anamshika vyema na kumkumbatia mikono yake shingoni mwa Ali. Ni salama tu, usijali mrembo wangu, alisema Ali kwa uchungu kwa machozi yakiwa yanamtoka. Ni salama tu, alirudia maneno yale, na sasa waliongozana wakiondoka pale taratibu sana kama watu ambao walikuwa wamenyeshewa na mvua. Mbele kidogo alimuona mtu ambaye alikuwa akielekea kichakani kwa ajili ya kuweza kujisaidia, na cha ajabu ni kwamba hata hakuweza kuona nyumba ile ikiwa inaungua na moto. Mama Ali na mwanae pamoja na Tausi walizama ndani ya gari lake lililokuwa liko wazi na kuwasha, kisha waliondoka bila mtu huyo kuweza kuona wala hata kusikia chochote kile. Walipoondoka zao ndipo sasa nyumba ilipolipuka kwa sauti kubwa, na sauti hiyo ilisikika mpaka kwa majirani ambao walikuwa mbali na kumshtua mlevi yule ambaye alikuwa akimalizia haja zake kichakani. Na hapo ndipo alipoona nyumba ile ikiwa inaungua moto, tena milipuko mikubwa mikubwa ndio ilikuwa inasikika, nguzo za umeme zikionekanika kupiga shoti pia. Majirani walianza kukimbilia eneo lile huku wakiwa wanapigwa mwangi wa msaada. Mama Ali alipita njia tofauti na kuelekea nyumbani kwake huku machozi yakimtoka.
Ali alibaki anamtizama Tausi ambaye alikuwa ameanza tena kufumbua macho yake kihafifu sana. Ali alifuta machozi na tabasamu nzito ndilo ambalo lilikuwa limemtokea na Tausi aliyempokea na machozi. Hey, shh, nyamaza usilie bana. Kwani nini shida? Aliuliza Ali, na mama yake alimfuta machozi kisha akageuka nyuma. Wewe Tausi, hebu funga mdomo wako, usinilizie mwanangu. Kila kitu kiko sawa, si ndio Ali? Ndio mama. Haya, sitaki machozi kwenye gari langu. Tausi alishindwa kujizuia na sasa alilia kwa sauti kubwa kabisa iliyomfanya hata Ali ashindwe kuigiza na akaanza kulia. Pumbavu, nitamua kila aliyehusika na hili. Alikula kiapo hicho Ali huku machozi yakimtoka na kumdondokea Tausi. Kila mtu hata kama ni mama yake aliyoko kijijini wote watakufa. Alimalizia kiapo hicho mama yake kwa hasira sana. Walifika katika nyumba moja na Ali alishangaa mazingira ya nyumba ile. Ndani ilionekanika mikono ya kike ikikoki silaha yake na kutumia upenyo mdogo dirishani kuweza kuchungulia. Oh, pumbavu mama Ali. Alionekana mwanaume yule alijitambulisha kwa jina la Mama Eli akiwa anamtambua Mama Ali. Alitoka nje na kuweka silaha yake kibindoni. Ni nini ambacho unafanya na unajua kabisa kwamba huruhusiwi kuleta mtu yote eneo hili? Aliuliza Mama Eliki akiwa bado hajamuona Tausi. Ali alimbeba Tausi na Mama Eliki aliweka mkono wake mdomoni na puani kwa harufu na mshangao kweli kweli. Nahitaji msaada wako, alisema Mama Ali. Nani huyo ambaye kafanya huu ujinga kwa huyu mtoto? Msaada kwanza tafadhali. Aliomba Ali na Mama Eliki alisema tu, muingize ndani. Tausi aliwekwa kitandani baada ya kufikishwa ndani na Mama Eliki alimtaka Ali atoke nje. Siendi mahali, alizungumza Ali. Ali aliita mama yake. I'm not going anywhere. Siendi popote. Alikazia kabisa kwa Kiingereza ili mama yake aelewe. Mama Eliki alimtazama Mama Ali. Ali, tafadhali mwanangu, tunahitaji kumkagua vyema Tausi, kwa nini usitupishe? Nimeshalala naye, hakuna ambacho sikifahamu kwake. Nyie mkagueni tu. Kijana, tutazidi kubishana au utupishe tumsaidie? Aliuliza Mama Eric. Kama msaada wako ni wa mimi kutoka nje, nipeni Tausi wangu. Nitampeleka tu ambako ataweza kuniruhusu mimi nikae naye ndani. Ali alimsogelea Tausi na kutaka kumchukua pale, na Tausi alimshika mkono wake kisha akamtikisia kichwa ishara ya kwamba hapana, asimchukue na atoke nje. Lakini Tausi alimuonyesha ishara kwamba atoke nje. Okay. Alizungumza Ali na kutoa simu yake kisha aliweka upande wa kamera na kubonyeza kwenye video. Aliinama na kujifanya na mbusu kwenye paji la uso wake na simu aliitupia chini ya kitanda kisha akaondoka zake. Mama Eliki alitoa begi kabatini na alikuwa ni professional sana kwenye swala la matibabu. Mtoe mtandio. Alimuongelesha Mama Ali ambaye alifuta machozi yake na kwenda kumtoa mtandio. Vipi, unajisikiaje? Aliuliza Mama Eliki, na Tausi alibaki mdomo ukiwa wazi tu lakini hakuna sauti yoyote ambayo kumetoka. Alimtazama Tausi machoni. Nadhani kwamba hataongea kwa muda, amepata mshtuko. Alitoa sindano na kumchoma Tausi kisha akasimama na kumtizama. Mbona mtizama tu? Nahitaji alale, sitaki kabisa asikie chochote kile nitakachokuwa na kwenda kukuambia, kwani huenda kikahatarisha maisha yake. Hayo ndio maneno ya mwisho kabisa Tausi ambayo alikuwa ameyasikia kutoka kwa Mama Eli, na mwisho alifumba macho yake, ila chini ya kitanda bado video ilikuwa inazidi kurekodi pamoja na sauti. Ni mbaya sana, aliuliza Mama Ali. Nikague kwanza. Alimpatia Mama Ali gloves na yeye akawa ameanza kuvaa gloves. Walipomaliza wote sasa ilikuwa ni swala la kuweza kumgeuza na kumtizama kwa namna gani uharibifu ulikuwa umetokea huko. Upande mwingine wa simulizi, nadhani wapo ambao wanaofahamiana na wengine hawafahamiani. Ila nimewaita ninyi nyote hapa kwa sababu sisi sote tumepanda boti moja na uelekeo wetu ni mmoja. Sajenti Musa alianza kuzungumza kwani yeye ndiye alikuwa ni kama kiunganishi kwa mambo yote maovu baina ya watu hao. Wengi mnamfahamu kupitia television, anaitwa Advocate Elina. Yeye ni mke wa Advocate Eric, na Advocate Eric ni adui yetu sote kwa upande wa Vanessa na Muna pia, kwa sababu ya kesi ya Tausi na kifo cha Esther. Muna na familia yake ilihusika na mauaji ya Esther ili kuweza kumiliki mali zake zote. Unazungumza nini wewe? Mimi sikumuua Esther. Muna, haina haja ya kuficha, wewe na familia yako yote mlihusika kumuua Esther. Muna, ilisikika sauti ya Dr. HD aliyekuwa amezama ndani kwa uoga sana. Nimemuua Tausi. Tausi amekufa. Nini? Aliuliza Muna. Mama yake pamoja na Dennis waliokuwa wamejificha kona walisikiza mazungumzo yale. Amesemaje huyo? Aliuliza Sergeant Musa, kwani sasa alikuwa anazidi kuona ugumu wa kesi. Na maanisha hivi, nilimwacha pale kwangu. Mimi nikatoka, nimerudi nyumba yote imewaka moto na kuteketea kabisa, alidanganya Dr. HD. Unaongea nini wewe? Nilisoma kidogo historia yako miaka ya nyuma, ulishawahi kupelekwa hospitali ya vichaa kwa kuweza kumuingilia mama yako kinyume hadi kusababisha umauti yake.
Uliachiliwa baada ya kuwa na tabia nzuri na kujituma katika masomo yako. Isije ikawa umeshamfanyia binti wa watu yale yale ambayo ulimfanyia mama yako wewe. Aliuliza Dennis, na Muna aliishiwa nguvu na kuketi chini. Umefanya upumbavu, kesho kutwa ni siku ya mahakama na sasa ni saa 11 jioni. Siku imeisha. Unamjua Eric wewe? Hapo umeshampa sababu ya kufukunywa zaidi, kesi itakuwa ni ngumu kama Tausi hata simama mahakamani. Alizungumza Advocate Edina. Hebu wote tupunguze jazba, tukae kwanza chini. Mmeshasikia kwamba tumepanda boti moja, sasa ni muda wa kuanza kusolve tatizo moja baada ya jingine kwa sisi sote. Alishauri Vanessa, na sasa aliongezeka Dr. HD Dennis pamoja na Mamuna. Bado mtu mmoja naye yuko njiani, alisema Advocate Vanessa. Na simu yake iliita hapo hapo. Nadhani kwamba hakuwa mbali na hapa, ngoja nikamchukue. Advocate Vanessa aliinuka na kutoka nje. Eti kuna nini kwani? Akauliza Dr. HD aliyekuwa amepokelewa na sauti za ukali tatu. Funga mdomo wako. Na huyo alikuwa ni Muna, mama yake pamoja na Dennis, ambao ni kama waliona sasa kifo chao kimefika mbele yao. Dr. HD aliguna na kuweka kidole chake mdomoni. Kwa nini umemfanyia yule binti hivyo? Ni mtoto mdogo, ndo kwanza kabisa ni miaka 14, hakupaswa kabisa kuondoka duniani kwa uchungu namna hiyo, alisema Advocate Edina. Lakini wakoko miezi kadhaa ndo alipaswa kuondoka duniani namna ile ulivyokuwa umemuondoa, aliuliza Dr. HD, na hakuna aliyemuelewa hata mmoja isipokuwa Edina ambaye alishtuka kwa maneno yale. Ndiyo, zamani nikiwa Fedi kuna nesi mmoja alirekodi tukio la wewe kumuua mwanao kwa kumziba pumzi na kumpatia msimamizi wetu. Lakini msimamizi wetu alimkanya yule binti aseme lote kwa yote yule ili kuweza na kuificha ile video. Ningeweza kusahau hata sura mamangu, lakini sio sura mama aliyemuua mwanae kwa mikono yake mwenyewe. Na binti mwenyewe ni mimi. Alizama ndani kimnana, na Advocate Edina alishtuka sana baada ya kujua kwamba haikuwa siri ya peke yake kama alivyokuwa anadhania, kumbe alishawahi kurekodiwa akimuua mwanae. Iko wapi hiyo video? Aliuliza Advocate Edina akitaka kumlukia Kimnana. Jamani, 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 hebu tutulieni wote hapa. Tupo kwenye shida na sasa hivi kila mtu anapaswa aseme shida yake tujue kwamba tunasaidianaje. Advocate Edina, kwa kweli ile kodi yuko hapa. Atazungumza tu iko wapi, nadhani kwamba tumekamilika, si ndio? Aliuliza Sergeant Musa. Hapana, bado mmoja. Nani tena? Aliuliza Muna. Advocate Abdalla. Ye anayo video ya mauaji ya Advocate Slaji na tayari aliomba pesa kutoka kwangu. Hivyo ni mmoja wetu. Tulimua Matazani ili kuweza kuficha ushahidi ya kwamba tulikuwa tumehusika na mauaji ya wazazi wa Esther. Kwani ingepeleka watu kuweza kushuku ya kwamba Esther sisi ndo tumemuua pia. Lakini mwili wa Matazani tulikuwa tumeuficha kichakani ulipelekwa polisi, na simu ya Dennis pia ipo mikononi mwa huyo aliyokuwa ameshuhudia hilo tukio. Hilo nadhani kwamba hata video huenda akawa nayo, alisema Muna. Tausi alifika hapa na alitambua kwamba tulikuwa tumehusika na mauaji ya dada yake. Hivyo bila kutegemea nilimpiga na kitu kizito kichwani na kumpelekea kupoteza damu nyingi. Na dokta hapa alisema kwamba atakuwa yupo koma kwa kipindi kirefu. Dr. HD macho ya watu wote alimgeukia yeye amalizie historia ya Tausi ilishaje. Sio kweli kwamba Tausi angelikuwa hajitambui, bali nilihitaji tu kupiga pesa zaidi kupitia nyinyi. Lakini nina ugonjwa mbaya sana sana wa kuweza kuingilia wanawake kinyume, na ndio starehe yangu mimi. Kwa hiyo hata Tausi nilifanya hivyo pia kwake. Nini? Aliamaki Dennis. Dennis, kaa, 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 hebu malizie, kaa hapo, alishauri Sergeant Musa na kumketisha chini. Basi nilimuingilia na alikuwa salama tu. Nilipokwenda kuoga huko nyuma nikawa nimesahau simu, lakini kumbe alikuwa bado na nguvu. Alifuata ile simu pale na kupiga namba ambazo anazijua yeye. Mungu wangu, kama ni Eric basi kesi imekwisha, alisema Advocate Dina. Edi, tulia kwanza. Nilipoona hivyo basi nilifungulia gesi na kumchoma ndani. Sergeant Musa alimwamkia na teke la kifua, ili hali yeye ndiye ambaye alikuwa akiwapoza wenzake, ila sasa yalimshinda kuvumilia upuuzi wa Dr. HD. Alimzibua kisawasawa, watu wakiwa wanamtizama tu na waliona kwamba anastahili hayo yaliyokuwa anampata. Inatosha sasa, alisema Dennis baada ya Dr. HD kuchakazwa ndani ya dakika 3 tu. Mmemtolea wapi mshenzi? Ulishindwa kabisa kutafuta wanaojiuza huko mtaani hadi uanze kumwingilia mtoto na kumchoma moto. Tumekuja hapa kusaidiana sio kuanza kulaumiana. Kwa nini kafanya, kwa nini kafanya? Alisema Advocate Vanessa ambaye kwake hakuchukulia kama ni issue kubwa. Kwa upande wangu mimi nilimgonga Tausi. Na kuna kijana mmoja anaitwa Robi. Yeye alifanikiwa kuona ile ajali na kibaya zaidi alikalili hadi plate number za gari yangu.
Hivyo ili kuweza kuzuia hilo basi nikawa nimempatia pesa kidogo Sergeant Musa ashughulikie hilo. Advocate Eric naye pamoja na Advocate Siraj walikuwa wamepata ushahidi wa namba za gari langu. Advocate Siraj aliuawa na Kimnana, na ndio kilipo ya mauaji ambayo anayo Advocate Abdalla. Huku Advocate Eric alipewa dawa na mkewe vilivyomfanya kwamba akasahau kila kitu cha hiyo siku. Basi apewe tena sahau kwamba kesho kutakuwa ni mahakama, alisema Dr. HD ambaye alikuwa anatafuta njia ya kuweza kutetea nafsi yake. Hebu funga kabisa domo lako, kwa sababu kama sio upuuzi wako hapa tungelikuwa tunajadili nani ambaye kachukua milioni 50 zangu. Na bado anaendelea kunifuatilia. Anajua nini kuhusu mimi na anafuatilia nini, alisema Sergeant Musa. Namjua, alisema. Unamjua? Ah, kwa hiyo ulinipatia hela ukanizunguka, si ndio? Alisema Sergeant Musa. Hapana, sio hivyo. Bali hakuanza kufuatilia wewe kwanza. Alianza kunifuatilia mimi. Tena alinifuatilia mpaka benki. Akajifanya kwamba anataka kufungua akaunti, kitambulisho chake alikiacha pale benki baada ya kufanya vurugu na kuja hadi kule nilipokuwa niko mimi na meneja wa benki. Basi ni vizuri tukaweza kumtambua ni nani, alisema Advocate Elena. Shida ni kwamba kitambulisho alichokuwa amekiacha pale ni feki. Kwa hiyo kipo anachokijua baina yetu. Na huenda ndio huyo ambaye alikuwa akimuulizia Lobi na Advocate Siraji, aliuliza Kimnana. Nani tena anamuulizia marehemu jamani? Aliuliza Muna ambaye hakuwa akielewa sasa. Ni kijana mmoja tena alirudi kwa mara ya pili na kuyasikiliza mazungumzo yangu na Vanessa, nadhani kwamba tumeshaingia shidani sasa, alisema Kimnana, na wote wakabaki kimya, kila mmoja akiwa na wazo lake. Wazeni wote mnayowaza, ila mtu wa kuweza kumreplace Tausi lazima apatikane. Kinyume na hapo sitaweza hata kumzuia Eric. Sio kwa hivyo vidonge tena, kwani atahisi kwamba kuna kitu ambacho anafanyiwa, na kitu ambacho sitaki kabisa kusikia ni swala la mtu kumuumiza Eric. Advocate Edna alimalizia na hilo, watu wakabaki wakiwa wanamtizama, kwani waliona njia rahisi na ya pekee ni Advocate Eric afe. Sasa mkewe hataki kabisa kusikia hilo swala linajadiliwa kwenye ile kikao. He bana, pagumu hapo. Yaani mna pointi ambayo mnatakiwa muifute ili kuweza kumaliza mchezo, lakini kuna mtu anakuambia kwamba ukifuta hiyo pointi mnafutwa wote. Bana, ngoja tucheki mziki unavyoenda hapa. Upande mwingine wa simulizi, hajaathirika sana sehemu za nyuma, ila anaonekanika kwamba alikuwa amepigwa na kitu kizito kichwani, lakini ameshonwa vizuri tu. Hii ina maana kwamba kuna doctor professional alikuwa amefanya hii kazi, na jeraha hili lina muda kidogo kabla ya tukio hili la kuweza kuingiliwa kinyume. Hivyo alipigwa kwanza ndo akaingiliwa. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Kwa hizi nyuzi jeraha ni kama vile la masaa mawili au zaidi ya kuingiliwa kwake. Ni kama dakika 40 au 50 hivi zilizopita. Huenda labda dokta alipomaliza kazi yake ya kumshona, basi kuna mpuuzi alimwingilia lisaa baada ya kuondoka. Kitu gani ambacho kitakuwa kimempiga hapo sasa? Hapa ni kama chuma chenye uzito wa kilo 1.5 hivi au kilo 2, ndio maana kimemuumiza sana. Ingekuwa ni kizito zaidi, basi aliyemuumiza angepata shida ya kuweza kukiinua na kumpiga kwa nguvu kiasi hiki. Tofauti na hiyo kuna kingine? Hapana, alijibu Mama Eric. Nahitaji unisaidie kitu. Kitu gani? Nahitaji sura yake kwenye sura yangu mimi. Unamaanisha nini? Sijakuelewa. Nahitaji unifanyie plastic surgery. Hiyo sura yake iwe sura yangu mimi. Mama Ali alimshangaa Mama Eric. Nahitaji hivyo ili niweze kuwakamata hao waliomfanyia hivi. Lakini nilikufanyaga vingi sana ise. Na nilikuokoa mara nyingi sana. Nahitaji ufanye hichi nilichokuambia ili ulipe kwa yale ambayo nilishakufanyaga kwa zamani. Jamani, itakuwa ni hatari sana, tafadhali mwambie aache. Nafsi ya Esther ilikuwa hapo Bennett na mdogo wake, na kukiacha kikao kipite ambacho kingeweza kumfunulia mbivu pamoja na mbichi. Mama Ali, tafadhali lipa wema ambao niliwahi kukufanyia. Nahitaji kesho iwe tayari. Basi sawa, fanya hivi kwa sababu umenisaidia mengi sana kipindi cha nyuma. Usimwambie kijana wangu chochote kile. Sawa, alijibu Mama Eliki, na bado simu ya Ali ikazidi kurekodi tu. Mama Ali alitoka nje na Ali alimwahi mama yake. Vipi mama, imekuwaje? Yupo salama tu, hana shida kivile. Naweza kuingia sasa? Aliuliza Ali. Ndio, alijibu mama yake, na Ali alikimbilia ndani kwenda kumtizama Tausi. Amelala au? Alimuuliza Mama Eliki ambaye alikuwa akijiandaa kutoka. Nimemchoma sindano ya usingizi ili niweze kumfanyia matibabu vyema. Alitazama saa yake. Atamka kama dakika 15 hivi, ila mimi naondoka kwa sasa hivi, sema nitarudi.
Mama Eric alibeba kipochi chake na kusepa. Ali, aliita mama yake. Naam. Naenda kuleta vitu kwa ajili yenu, kwa hiyo usitoke hapa eh. Sawa mama. Nimesema usitoke hapa Ali. Ndio mama Ali, nimekusikia. Na kunielewa unielewe pia eh. Ali alichungulia dirishani na baada ya kuona kwamba wote wameondoka sasa alirudi pale kitandani, kisha akainama na kutoa simu yake ambayo ilikuwa iko chini ya uvungu. Alistopisha video recorder na kuhema kwa nguvu. Alihema tena kwa mara ya pili na tatu, kisha akaplay ili asikilize yaliyokuwa yameongelewa baina ya mama yake na mama Eric. Tena bora uyasikie, maana usije kumkuta mama yako ana sura ya Tausi kaanza kumletea mambo meusi huko. Ni mawazo yangu ya msikilizaji. Tunaendelea upande mwingine wa simulizi. Kwa hiyo wewe Advocate unashaurije? Aliulizwa na Muna. Tunaye dokta hapa na sasa hivi teknolojia imekuwa sana. Nadhani kwamba dokta wetu anaweza akafanya kitu. Kitu gani? Akauliza Dr. HD. Plastic surgery. Mimi hiyo siwezi. Kazi yangu mimi ni kukagua tu maiti na kujua kwamba amekumbwa na nini na kwa wakati gani. Alizungumza Dr. HD. Basi mwacheni bibi kesi yake mwenyewe. Nini? Kesi ya nani? Mara mwisho wewe ndio ambaye ulikuwa na Tausi. Unadhani kwamba nyumba hata kama imeungua itakuwa imeungua yote bila hata kuacha ushahidi wote ule? Ile nyumba sijaisajili kwa jina langu. Hakuna mtu atakayefahamu hilo. Lakini sisi tunafahamu kwamba wewe ulimchukua Tausi kutoka hapa na ukasema kwamba unaenda kumfanyia check up. Ila mwishowe ulimuingilia kimwili na kumchoma moto. Ni sawa nilifanya hivyo, lakini hata hawa si walikuwa wamehusika. Hawa ndio walianza kumpiga. Na wewe ndio ambaye ulimalizia kwa kumchoma na moto, si ndio? Ndio, kwa hiyo kama ngoja. Kwa nini unauliza maswali ya kimtego kiasi hicho? Alisanuka Dr. HD na tayari alisharekodiwa. Advocate Edina alitoa simu yake na kuplay audio ambayo ilikuwa ina ukili wa Dr. HD. Umefanya nini? Alitaka kumfuata na Dennis akamzuia. Wewe ndio umelikoroga ili, kwa hiyo lazima ulinywe. Tafuta mtu wa kumfanyia plastic surgery, mpe sura ya Tausi ahukumiwe. Sisi tumalizane kabisa na hii kesi jamani. Ni kweli kama Tausi akipata hukumu hakutakuwa na kesi ya ugongo wake wala kutafutwa kwa Advocate Siraj. Kila kitu kilikuwa kimeisha. Kwani mambo yote haya yalianzia kwa Esther. Na baada ya hapo nadhani kwamba Muna sasa tunapaswa kuweza kugawana hichi cha Esther japo kwa robo tatu, robo tatu yake tu hivi. Kama ndivyo pia cha Salma tutagawana japo kwa robo tatu yake. Alizungumza Sergeant Musa. Kama ni hivyo ni sawa jamani, au mnasemaje? Akauliza Sergeant Musa tena. Muna na Advocate Vanessa walitazamana. Kwa upande wangu ni sawa. Kwa upande wangu itakuwa ni ngumu sana kwa kuwa Salma ana mtoto wake ambaye ndiye anayemiliki mali zote. Siwezi kuuza wala kubinafsisha chochote kile kama huyo mtoto yupo hai. Ndio huyo Joshi? Aliuliza Advocate Edina. Ndiye. Kama ndio mtoto basi ana mtu nyuma yake. Kuna uwezekano kwamba hata kama tukimua bado huyo mtu akasimama na sisi, hivyo ni kumua kwanza msimamizi wake kisha huyo mtoto abaki hai ili tuweze kutumia mali zake. Kwenye upande wa mgawanyo wa mali naona kabisa kwamba utaleta mtafaruku mkubwa sana hapa. Kwa mawazo yangu hiyo robo tatu ambayo anapaswa kupewa kila mmoja, tutengeneze kampuni kubwa itakayoweza kujihusisha na masuala ya magari, mavazi, shopping, yani iwe ni mall ambaye ndani inakuwa na kila kitu. Na kila mwisho wa mwezi tunagawana sawa sawa kiasi cha fedha ambacho kinachokuwa kimeingia. Hilo lilikuwa ni wazo la Kimnana na kidogo likawashawishi wenzake. Hayo mambo ya kuja kugawana laki laki mwisho wa mwezi, nani ambaye anaweza? Mimi upumbavu siutaki. Hujamuelewa Kimnana wewe. Hiyo mali itakuwa ni ya kisingizio tu, ila ndani yake itakuwa nafanya biashara kubwa kubwa. Kama uuzaji wa silaha una faida sana ule, alizungumza Sergeant Musa. Pia madawa ya kulevya yana faida sana, alizungumza Dennis. Uuzaji wa viungo vya binadamu nao unalipa, alisema Dr. HD. Basi nadhani kila mtu afikirie biashara gani kando ambayo tunaweza kuifanya ili tu itulipe, au mnasemaje? Kabisa. Mimi nitakuwa na klabu kubwa ambayo humo ndani tunaweza kufanya biashara zote hizo tatu: madawa ya kulevya, uuzaji wa silaha, viungo vya binadamu, pia kuuza madada. Sisi tunachokitaka ni pesa tu, si ndio? Ndio. Tunapaswa kuwa matajiri ambao tutaitikisa hii dunia. Basi tuchague jina kwa ajili ya kikundi chetu hiki, alizungumza Sergeant Musa ambaye alipendezwa sana na maono yale ya watu mbalimbali, kwani alipenda sana pesa kuliko chochote kile. Kwanza tukabiliane na hizi changamoto kwa pamoja. Tutaanza na ya Tausi, tufuate na huyo mtoto. Baada ya hapo sasa tuchague jina na nani atakuwa na biashara gani kwa kitengo gani, Alizungumza Advocate Vanessa. Sawa. Tunafanyaje kuhusu Tausi? Aliuliza Mamuna na wote walimgeukia Dr. HD. He. Kwa nini mnanitazama mimi sasa tena jamani? Nimeshawaambia sijui chochote kile kuhusu sajili. Wakati akilalamika hajui chochote kuhusu sajili, huku Mama Eliki alionekanika akiwa anatizama sura ya Tausi na kuanza kuandaa vifaa vya kumfanyia Mama Ali plastic surgery kwa ajili ya kumwekea sura ya Tausi. Upande mwingine wa simulizi yetu, Advocate Eric alirudi tena katika nyumba ya kina Sergeant Musa na nyuma yake alionekanika yule askari magereza akimfuatilia. Ina maana muda wote huo hawajarudi au wamekimbia? Alijiuliza, na nyuma yake alipita mwanamume mmoja hivi. Mama samani, sijui ni mwenyeji maeneo haya. Ndio kiti langu ni hilo hapo linalofuatia, ila kama umewafuata hao wazee huko ndani wameshaondoka. Wameshaondoka? Kwa nini wameondoka? Aliuliza Advocate Eric. Sijui mwenzangu, huenda wakawa wamehusika kweli na kifo cha Mataza. Ni kwa nini sasa wakimbie? Kivipi yani? Nilivyosikia sikia kuna wakili hapo alimuuzia ile dili. Wakili? Wakili sijui mwanasheria, wanajua wenyewe huko na vyeo vyao. Ila ndo amemuua Matazani. Mwanasheria gani sasa ambaye kamuua? Mwanasheria gani? Kuna mwanasheria mmoja hivi alikuja kwenye msiba pale akajifanya kwamba anamtetea yule binti aliyemua dadake. Unajua kwa nini amemuua Matazani? Mumewe alikuwa na almasi za kutosha, na huyu mwanasheria ndo ambaye alikuwa akilifahamu hilo, na ndo ambaye amesababisha Tarzan afungwe jela kisha akamuua huyu mama ili auze hizo almasi na atumie yeye na hawa anaoshirikiana nao tena. Nasikia kwamba hizo almasi ni za zaidi ya bilioni 50. Advocate Eric alibaki akimtizama tu, kwani alijua kwamba anamuongelea yeye na hamuongelei kwa wema hata kidogo, bali utumbo tu. Sawa mama, asante. Ndio hivyo, nahisi kwamba watakuwa wameshauza na kugawana hizo mali, ndio maana wameondoka kimya kimya. Unajua kwamba hawajabeba hata begi. Sasa sijui hizo hela bwana watakuwa wameweka wapi yani. Sawa, asante, alijibu Advocate Eric kile mwanamke yule aondoke tu na kumpunguzia kelele masikioni mwake. Ghafla Tausi alianza kugunaguna na Ali alizima video ile ili Tausi asiweze kusikia. Aligeuka pembeni na kufuta machozi yake, na bado hakuwa amefika kwenye mazungumzo ambayo mama yake alihitaji sura ya Tausi iwe juu ya sura yake. Mambo mrembo, alimsalimia Tausi kwa tabasamu zito sana. Tausi alitaka kujitahidi kuongea lakini alikuwa ameshangaa kwamba alikuwa ameshindwa. Daktari amesema kwamba umepata mshtuko, kwa hiyo utachukua muda mrefu kidogo kuweza kuongea, alijibu Koplo Ali na kumbusu kwenye nywele zake kisha kimshikashika. Hapana usijikuze, daktari ameshauri kwamba uendelee kulalia tumbo lako tu hivyo. Sawa mrembo. Tausi alitabasamu tu kisha kaushika mkono wa Koplo Ali na kuulalia. Koplo Ali alipanda kitandani na Tausi aliamua kujilaza kichwa chake kifuani mwake, huku machozi yakiendelea kumtiririka tu. Acha kulialia bana, utakuwa sawa na atalipa kila aliyefanya hichi, na kuahidi kabisa kila aliyehusika na ile kwa namna moja ama nyingine ataonja umauti, iwe kwa sheria au bila sheria. Alimbusu Tausi na kumkumbatia vyema. E Mungu wangu, waokoe watu hawa. Tizama ndio pekee wanaomjali mdogo wangu katika roho yako, katika roho na kweli. Upande mwingine wa simulizi, upumbavu tu. Ningejua ningenyosha zangu kwenda kwa Tausi moja kwa moja kuliko kupitia tena hapa. Mama mshenzi anaongea maneno ya kishenzi shenzi tu hapa. Alalamika njia nzima Advocate Eric. Hukunako kikosi cha mangamizi kilikuwa kimewasha taarifa ya habari ili kijue matokeo gani yanaendelea kwa Dr. HD. Na hapa tunao mashuhuda wa tukio. Kiukweli mimi nilisikia tu mlipuko mmoja mkubwa sana. Na nilipojisogeza tu hapa nikawa nimeona gari likiwa liko ndani ya hiyo nyumba tena likiwa linawaka moto. Gari? Aliuliza HD na kushangaa sana. Mimi sikuacha gari lolote mle ndani. Nadhani tuzungumze na askari polisi hapa. Mheshimiwa, samahani kidogo, wananchi wangependa kufahamu mmegundua nini mpaka sasa hivi. Kama unavyoona ndugu mwandishi, nyumba imeungua yote, kwa hiyo tunazidi tu kukusanya ushahidi. Tumepata tu bodi ya mbele ya gari, lakini plate namba za gari hakuna, na yani itakuwa ni ngumu sana kiukweli, lakini tutajitahidi. Ya uwi, gari nani jamani? Mbona mimi sikuacha gari? Oho, sema kimeumana. Basi msikilizaji, mpaka hapo sina la ziada katika sehemu hii hapa ya tano ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Msinilaumu Mimi, yeye ndo sababu. Cha kufanya wewe ungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 msimu wa pili, kujua nini kiliendelea.
Ndani ya S Mix Up naipata mpaka mwisho msimu wa pili, na kuna msimu wa tatu pia ambao ndio unakuwa mwisho kabisa wa simulizi yetu. Bado kipengele kipo ni kwamba Esther atakapoupata mwili wa Salma nini atakachokifanya? Tayari anazidi kuendelea kujua siri nyingi. Mpaka leo anajua kwamba Eric yuko upande wa watu wabaya. Lakini mimi na wewe tunajua ukweli kwamba Eric yuko upande wa Tausi na anafanya kila kitu kuhakikisha kwamba anamtoa Tausi katika ile kesi. Kitakachoendelea basi tukutane katika sehemu ijayo. Bye.